Wakimbizi hapa Sange kutoka Katogota tangu tarehe 15 mwezi wa pili, wakati hii dharura ya vita iliyotokea katika nchi yetu, précisément pale Katogota, tukaona tutabakia pale na hali inakuwa mbaya, tukavuka kwenda Burundi. Tulipofika Burundi, wakati ilikiafikiria serikali ya Burundi pamoja na UNHCR kutaka sisi wakaaji wala sisi wananchi ya Kongo tuende mu camp de réfugiés Rutana. Wamoja wakakubali wakaenda, sisi wamoja tukasema hapana, tutarudia nchini mwetu Kongo. Basi mara moja serikali ya Burundi ikatosha gari ikaanza déployer watu wamoja kuvusha katika frontière ya Gatumba na wengine wakachomokea Pasange. Notamment mimi na wenzetu wetu tunapatikana Pasange précisément kwenye 8e CEPAC pale Kusimirna, shi wote tukajikuta tu hapa Sange. Na hali tunayoishi hapa ni ya tatizo, ya tatizo sana, kwa maana tuna ukosefu wa chakula, matunzo na kadhalika, kwa maana tangu tulifika hapa tarehe 15 mwezi wa pili hatuyapata mfadhili yote yule kwa kutuassister, na ndio maana hali yote iko tu mbaya mpaka saa hizi. Na hali ya mkimbizi muisahau, hali ya mkimbizi yote anaweza kuwa unamwona anatembea mahali kidogo tena utanisha anaikala. Idadi ya wakimbizi yenye tulikuwa nayo ya mbele tulikuwa na idadi ya 656. Sasa kwa saa hizi tena wengine wanaanza ingia, tunaona sasa vile idadi inaenda mkuongezeka. Ile tu kubwa zaidi tunaomba kwenye serikali na shirika zenye za utu kuja kutusogelea na kujua matatizo yetu. Tatizo ya kwanza zaidi watoto wanagonjwa, watu wakuwa wanagonjwa, maafa inatupata kufatana ukosefu wa pesa. Bakitukamata en charge kidogo kufatana na magonjwa na njala na vinginevyo na vinginevyo, kwa maana mkimbiza ana mahitaji mengi hatuwezi kaitaja, lakini zaidi tukiangalia njaa, labda kupitia ukosefu wa njaa ndio inaleta na magonjwa kuingilia ndani. Na sasa tunagonjwa, tunapoenda kwenye hospitali wanatosha facture ya pesa, pesa hatuna za kulipa, na ndio maana tatizo natuingilia zaidi zaidi, wanaanza tukamatia en charge kwa ng'ambo ya matunzo.